Yatafanya mtu ajitume kwenye kazi ya Mungu kwa sana bidii. Yule anayeenda Marekani, kuna vitu akiambiwa ufuatilie visa atakuwa busy sana kuliko mtu ambaye hana maono. Na hata mambo ya kwenda mbinguni, watu walio na maono ndani ya kanisa they are too busy. Walio hakika wamekutana na Mungu na wana maono ya kurithi ufalme wa Mungu watakuwa busy tofauti na watu ambao hawana maono yoyote ya kurithi ufalme wa Mungu. Waliotaka utakatifu watakuwa busy katika Mungu tofauti na wale watu ambao hawahitaji Mungu, wanakuwepo kanisani ili wazikwe. Unajua kuna watu wanakuwepo kanisani ili watu wawazike, ili watu yani kama circus fulani anajiunda na sijui kuna entertainment zinakuwepo ndani ya kanisa kwamba hebu tufanye entertainment. Hakuna entertainment ndani ya kanisa. Kuna watu wanaoenda mbinguni, kuna watakatifu, kuna kanisa la Mungu lililo hai. Kwa hiyo mtu aliye na maono anajituma, anafanya kama anafanya kwa Bwana, wampongeze wasimpongeze, anajituma. Mtu mwenye maono anaitarajia mede iliyoko mbele yake, anatarajia ufalme wa Mungu ulioko mbele yake. Wanaposema tutoe, atatoa, si kana kwamba atake kusifiwa, anatoa kwa sababu anatarajia kitu kwa Bwana kutoka kwa, ana maono, ana picha halisi. Anapotumika ana picha halisi ya Mungu anayemwendea. Atajituma tofauti na mtu ambaye ameamua tu kujiunga. Yule atasubiri entertainment. Sasa yani kama drama fulani hivi ndani ya kanisa. No, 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 no. Hapana, simaanishi kwamba ninadharau huduma zinazofanyika. Hapana. Kama kuna kuimba, wanaimba watu ambao mavazi yao yamefuriwa na damu ya Yesu. They are changing their